Kijiji cha Misimo, eneo bunge la Webuye Mashariki,
Nikafunga ng'ombe, nikaona mtoto anaamka anaoka mguu. Mtoto aliangalia tu akasema, mai, umbwa imepepa tu kinyama kubwa kabisa.
ndio mshangao walioamkia leo wakazi wa kijiji hiki. Msichana wa miaka 16 anadaiwa kujifungua na kumtupa mwanawe usiku wa kuamkia leo kichakani. Mbwa koko akamla mtoto mwenyewe hadi kufa na kumwacha vigae vigae.
Mtoto alikimbia tu mbio. Kufika tu hapo, mai, nimeona ni mtoto. Hata nilishangaa nikatupa kikombe ya maziwa, nikaenda nikaona ni mtoto. Nasi nikasema, mzee, kuja uone.
Ni hapo ndipo ya mgambo ilipolia na hata maafisa wa polisi kuitwa kuingilia kati. Binti mamake marehemu akafikishwa mahakamani kujibu mashtaka baada ya uchunguzi kuonyesha kwamba ni yeye aliyetekeleza unyama huo.
Nikakuja kwa boma la jirani tu tena, nikapata mama mtoto hivi amelala chini, ni maji ilikuwa mbele yake amelala, lakini maji kwa kikombe iko. Nikaangalia huyu mtoto hakuwa kwa nafasi nzuri, nikachukua kitu kama suspect, kaona pengine labda ni huyu.
Msichana amepelekwa katika makao ya watoto ya Kakamega akisubiri hukumu tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu. Tom Wanjala, Nipashe Wikendi.